Sinaomba tuketi. Kwanza nawaomba tujipigie makofi kwa ushiriki mkubwa namna hii ambaye ndiye aliridhia kuja kufungua mkutano huu. Mheshimiwa George Simbachawene, Mbunge na Utawala Bora, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, anayesimamia masuala ya utawala, katiba na sheria, Bwana Mululi Mahendeka Daudi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Naomba pia kutambua makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wote mlioko humu ndani. Dr. Jasmine, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya serikali mtandao, pamoja na wajumbe wote wa bodi. Engineer Benedict Ndomba, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao. Nimefurahi pia nimemwona rafiki yangu wa siku nyingi Dr. Kue, mtendaji mkuu wa TCRA. Lakini pia mmefanya vema sana kumshirikisha Bwana Said Said, serikali mtandao. Mmemwona mstahiki meya wa jiji la Arusha, wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa mashirika na taasisi mbalimbali, watumishi wa mamlaka ya serikali mtandao, wadhamini wa kikao kazi hiki, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Arusha, wageni wetu kutoka nje ya nchi na washiriki wote, waandishi wa habari, bila kusahau brass band yetu, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kikao kazi cha tano cha serikali mtandao. Na washukuru waandaaji kwa kumwalika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa kikao hiki. Licha ya kuridhia mwaliko wenu, Mheshimiwa Rais hakuweza kujumuika nanyi kutokana na majukumu mengine ya kitaifa aliyonayo, na imempendeza kunituma kumwakilisha. Napenda kwa mara nyingine kutumia fursa hii kuwapongeza nyote mliojitokeza kwa wingi kushiriki kikao hiki muhimu sana. Lakini nirudie kusema napongeza ushiriki wa IGA Zanzibar. Kwa kweli muungano udumu. Na mimi ndio waziri wa muungano. Lakini nimefurahia pia uwepo wa muhimili wa Bunge.
ambalo lina mchango muhimu sana kwa maendeleo ya serikali mtandao. Ndugu washiriki, ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu katika kuendesha sekta za kukuza uchumi kwa lengo la kufikia uchumi wa hadhi ya kipato cha kati cha juu. Hivyo, serikali imejizatiti kuendelea kuwekeza katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano ili kuchochea maendeleo na kuhakikisha inaendesha shughuli zake kidijitali na hivyo kuwawezesha wananchi kupata huduma za serikali kwa gharama nafuu, kwa urahisi na wakiwa mahali popote. Katika ibara ya 102 L ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, uwekezaji katika sekta ya TEHAMA umesisitizwa na hasa uendelezaji wa miundombinu ya TEHAMA, upanuzi wa mtandao wa internet, huduma za simu za mkononi, ujenzi wa vituo vya kuhifadhi taarifa data centers, na uboreshaji wa huduma za serikali mtandao kwa kujenga mifumo ya kidijitali katika utendaji wa serikali ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Hali kadhalika, Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025 na Rasimu ya Dira ya Taifa ya 2050 zimeitambua TEHAMA kama nyenzo muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, ambapo sekta zote za uchumi zitaendeshwa kwa teknolojia ya kisasa. Katika kutimiza dhamira hii, mikakati mbalimbali imeandaliwa ili kufikia malengo hayo, ikiwa ni pamoja na Sera ya Taifa ya TEHAMA ambayo inasimamia na kuongoza maendeleo ya sekta ya TEHAMA nchini, pamoja na mkakati wa kitaifa wa uendelezaji wa miundombinu ya TEHAMA, mkakati wa uchumi wa kidijitali na mkakati wa kitaifa wa serikali mtandao unaolenga kuwa na matumizi sahihi ya TEHAMA katika utendaji wa serikali ili kuongeza ufanisi, uwazi na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu washiriki, tumeambiwa hapa tayari kwamba ripoti ya utafiti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2022 ambayo ilifanyika ikijumuisha nchi 198 duniani kuhusu ukomavu wa matumizi ya teknolojia duniani katika utoaji wa huduma za serikali na ushirikishwaji wa wananchi, ilibainishwa kuwa Tanzania imekuwa ikifanya vizuri katika eneo hili. Na kwa mujibu wa utafiti huo, Tanzania imepanda daraja kutoka kundi B hadi kundi A na kushika nafasi ya 26 duniani, nafasi ya pili barani Afrika baada ya Mauritius na nafasi ya kwanza Afrika Mashariki. Mafanikio haya kwa mujibu wa ripoti hiyo yanatokana na sababu kadhaa zikiwemo utayari wa serikali kusimamia kwa karibu matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma, uwepo wa sera, sheria na miongozo mahususi kuhusu TEHAMA na kuwepo kwa mamlaka ya serikali mtandao IGA yenye jukumu la utekelezaji wa shughuli za serikali kidijitali. Ndugu washiriki, tumeelezwa wote hapa kuwa IGA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za umma na kwa kutumia wataalamu wazawa imefanikiwa kujenga mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imeleta ufanisi na mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma za serikali.
Basi nami ninaomba nisiirudie, iko mingi: GPG, MGov, GMS, NeST, HCIMS, Ajira Portal, MUSE, e-Parliament na kadhalika. Ninapongeza sana uamuzi wa kutumia wataalamu wetu wa ndani, ambayo si tu imesaidia kuokoa fedha nyingi za kigeni, lakini pia imesaidia kuwa na udhibiti wa usalama wa taarifa za serikali dhidi ya mashambulizi na vitisho vya usalama mitandaoni. Uamuzi huu pia umedhihirisha umahiri wa vyuo vyetu vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu katika kuandaa vijana wataalamu katika sekta ya TEHAMA. Hakika tuna vipaji vingi ndani ya nchi, homegrown talents. Lakini pia nimefurahishwa na jitihada za IGA kupitia kituo chake cha utafiti, ubunifu na uendelezaji wa serikali mtandao, ikiwa ni pamoja na ushirikiano mlio nao na vyuo vikuu nchini katika kuhakikisha tunafikia malengo ya serikali mtandao. Na jitihada hizi zinasadifu kauli mbiu ya kikao hiki inayosema huduma za serikali mtandao na ubunifu kwa utoaji wa huduma za umma kwa ufanisi. Ninawapongeza sana. Na napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwekeza katika kuwajengea uwezo wataalamu wa TEHAMA na kada nyingine kwa kuweka mazingira wezeshi ya ufundishaji katika vyuo vyetu vikuu na taasisi za elimu ya juu ili viendelee kuzalisha wataalamu wa kutosha. Sasa nataka nisisitize mambo mawili. La kwanza, ile mikoa ambayo Mheshimiwa Waziri ameminya kidogo, hakutaka kuwasema, basi na mimi kwa heshima hiyo sitawasema, lakini waingie e-office itakapofika tarehe 30 Juni mwaka huu bila kukosa. Hilo la kwanza. La pili ni kwa Katibu Mkuu Ikulu. Ni muhimu sana kituo cha utafiti kama ambavyo Bunge limetushauri kiimarishwe, lakini pia kiongezewe nafasi kama walivyoomba nilipowauliza changamoto yao pale kwenye banda. Kwa hiyo muhimu sana kile kituo ni muhimu, tuweke nguvu kukiimarisha zaidi, lakini tukipatie nafasi kubwa zaidi kule UDOM. Lakini kwa msisitizo huo huo, vipaumbele vya IGA visimamiwe ipasavyo. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa ya kikao hiki kusisitiza mambo mengine machache muhimu kama ifuatavyo. Kwanza ni kuhusu mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma kuwasiliana na kubadilishana taarifa kidijitali, au kwa lugha ambayo tumeizoea sasa ni mifumo kusomana. Jambo hili ni muhimu ili kurahisisha utendaji kazi katika taasisi na kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Na katika nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa maelekezo kwa taasisi za umma kuhakikisha kuwa mifumo yao inasomana na kubadilishana taarifa. Niseme nimeridhishwa na ninapongeza hatua ya IGA kuanza kutekeleza agizo hili kwa kusanifu na kujenga Mfumo mkuu wa ubadilishanaji taarifa serikalini. Kwa Kimasai nimeambiwa Government Enterprise Service Bus. Sasa ninawahimiza huo mchakato huo ukamilike kuhakikisha taasisi zote za umma zinajumuishwa katika mfumo huo. Narudia tena, Amiri Jeshi Mkuu akishatoa amri lazima itekelezwe. Kwa hiyo ni muhimu sana tuhakikishe kwamba huo mchakato unakamilika. Jambo la pili ni uzingatiaji wa sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao katika uanzishaji na uendelezaji wa miradi yote ya TEHAMA serikalini. Serikali kwa kupitia eGA imelenga kusimamia uendeshaji wa miradi yote ya TEHAMA ili ilete tija kwa taifa letu. Hivyo ni wajibu wa taasisi zote za umma kuzingatia taratibu hizo. Kwa taasisi zote za umma zinapaswa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao katika hatua zote za ujenzi au ununuzi, usimamizi na uendeshaji wa miradi ya TEHAMA. Na ninawakumbusha na kuwaelekeza wakuu wote wa taasisi za umma kuzingatia sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na mamlaka husika katika utekelezaji wa shughuli za serikali mtandao. Na hapa nisisitize sana kwamba ni muhimu sana tuongeze nguvu kulinda usalama wa mifumo na kudhibiti uhalifu wa kimtandao. eGA mnafanya kazi nzuri, naomba muendelee kushirikiana na TCRA na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa mifumo hii, lakini pia kudhibiti uhalifu wa kimtandao. Jambo la tatu ni kuhusu kubainisha taratibu za utendaji kazi serikalini kwa maana ya business processes. Na kama ambavyo tayari imeelezwa na mkurugenzi mkuu wa eGA, ili taasisi za umma ziweze kuwasiliana na kubadilishana taarifa, ni lazima taratibu za utendaji kazi serikalini ziandaliwe na kuwekwa kwenye maandishi. Kwa hiyo ninazitaka taasisi zote za umma ambazo hazijahuisha na kubainisha taratibu za utendaji kazi wake kuhakikisha zinafanya hivyo ili iwe rahisi kujenga mifumo inayowasiliana na kubadilishana taarifa pamoja na kuwezesha mifumo iliyopo kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la nne na la mwisho, kama wote tunavyofahamu, mwezi Oktoba mwaka huu utafanyika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Napenda kuwasihi washiriki wa kikao hiki pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao mna sifa za kupiga kura kushiriki katika uchaguzi huo kwa kuhakikisha mnajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na kushiriki kupiga kura ili kuchagua viongozi wenye sifa na uwezo stahiki wa kusimamia na kuratibu shughuli za maendeleo katika ngazi husika. Sasa kabla ya mwisho mwisho, Mheshimiwa Simbachawene ni mchokozi, labda niseme kidogo.
Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wataalamu walioidadavua wanasema takribani asilimia 77 ya Watanzania sasa ni vijana. Sasa mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68. Chuo kikuu peke yake nilifundisha miaka 14. Benki ya Dunia miaka 5. Sasa nikijumlisha miaka niliyokuwa msaidizi wa Mheshimiwa Rais Kikwete Ikulu, naibu katibu mkuu Hazina, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango miaka 6, TRA mwezi mmoja, waziri wa fedha miaka 5 na miezi 4, na sasa katika nafasi hii kubwa miaka mingine 4. Jamani, nadhani inatosha. Bado nina nguvu, yako mambo ambayo ninaamini kwamba ninahitaji nafasi kwa ajili ya kuchangia bado maendeleo ya taifa. Moja ya kati ya vitu vinavyonisumbua kwa utumishi huo ambao nimeueleza kwa kifupi, sio Watanzania wengi wamepata bahati ya kutumika katika nafasi nyeti kama hizo kama mimi. Ninafikiri kwamba ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikira yangu juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ningependa na huwaomba wengine pia, kila inapowezekana tutumie muda kuandika ili tuliachie taifa hili kumbukumbu nzuri na historia, tuchangie historia ya Mama Tanzania. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64. Vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wale wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wapo Watanzania ambao ni vijana na wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kikamilifu wala bila wasiwasi wowote. Na mimi naamini kwamba chaguo lililofanywa na chama chetu ni chaguo sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu George, umesema mwenyewe kipanda treni muhimu kujua unapandia kituo gani, muda gani, na unateremka muda gani na kituo gani, la sivyo litakupitiliza. Kwa hiyo niliamua kwamba nadhani ni vizuri yale mengine ningependa kuendelea kufanya katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu katika nafasi tofauti. Ndugu washiriki, mwisho kabisa ninawashukuru na kuwapongeza tena kwa jitihada mnazozifanya katika kuimarisha utendaji wa serikali mtandao na kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za.